Kama utampata mtu. Kila mtu ataangalia saa yake. Yaani jamani tunachelewa. Yaani sijui unaelewa. Yaani tunaona sijui tunachukuliaje. Mvua zikinyesha mimi siji. Mvua ilinyesha. Mwingine usafiri ulikuwa shida, lakini mtu akichelewa kazini ana request. Nimechelewa kazini na request. Nani ame request kwa ajili ya kuwahi kuja ibadani? Nani ame request? Nani amechukua boda imkimbize ibadani? Yaani nimechelewa, natakiwa nichukue boda nikimbie. Nitakaa mpaka nisubiri magari atakapofika hata saa 7 au saa 10. Yaani hiyo sina ratiba ya kuiweka leo naenda ofisini. Leo naenda kwenye kazi yangu, yani kazi yangu maalum. Yaani sijaichukua, nimeona tu kawaida. Nani hata asipokuja, yani anaona sawa, aje kanisani, aje kuja, aje fani. Yaani tunachukulia tu yani ezi sawa sawa. Yaani hakuna kitu tunapata ndani. Yaani hakuna shida, yani mimi nikae nyumbani. Yani happy tu, yani ni kawaida nikijisikia leo sijabarikiwa, sijajisikia, sijaenda. Kwa mfano kuna siku ya Jumapili ile mimi tu nikaibuka tu nikaona huko watu washatoa sadaka, nikafika na kidude changu cha sadaka kule. Ninatoa mfano huu, mtanisamee, ninatoa. Mimi nimezoea kusema alafu hivyo. Yaani mtu anakuambia kabisa, hey, yani kwa kweli nikwambie tu kweli, katika akili yangu sikuwaza hata sadaka. Yaani sikuiwaza tu. Yaani just imagine. Yaani unaweza kufikiria hivi, unaweza kweli yani usiwaze Jumapili nina package gani naenda kwa huyu Mungu wangu. Naenda kumshukuru vipi Mungu? Yaani haipo akilini, yani alafu unaona tu, yani kweli mtumishi, samahani nakutolea tu mfano manake sijataja jina, huu ni mfano tu kwa ajili ya wengine kwa sababu tulikuwa hatujui. Naamini ulikuwa hujui. Leo Mungu ametuambia ili tujue, tuipe thamani. Yaani mnasema tu yani kwa kweli nikopata sijui. Yaani ameondoka juu ya habari ni jinsi gani? Yaani umeona hatujijui, hatujitambui, Yaani ni kwa kiasi gani? Hivi tukawaulize wale wenzetu. Hivi wanaendaga kweli kweli kwa Kalumanzira kweli vivi? Anaenda kabisa kwa Kalumanzira, amejipanga kabisa. Anaenda kweli vivi? Yaani haikusumbui, haikupi mzigo. Kama una Bwana hajakubarikia, yani utakuja ndio, lakini yani nazungumzia ile ndani, yani ndani una feel nini? Mungu anaitaka hiyo. Mungu hataki kukuona mimi nakuona unakuja unatoa sadaka. Mungu anataka kuona ile ndani. Yani umechukuliaje? Yani kile kitu unaichukuliaje ibada? Yani unamchukuliaje huyu Mungu? Yani unamchukuliaje? Yani unamweka katika position gani? Ile thamani aliyokupa kukufanya wewe mteule, kukufanya wewe wa thamani, kukufanya wewe mtoto wake. Je, wewe unamchukuliaje na wewe? Yani unawajibika vipi kwake? Unawajibika vipi kwake? Umeipokeaje ile thamani ambayo Mungu amekupa? Umeipokeaje? Ni alama gani tunaiona kwako? Kati namwambia Mungu, ni nini tujitambue kwenye nini? Mungu akaniambia kitu moja. Watu hawatambui hata vipawa vyao wala karama zao. Hawatambui. Mungu amekuteua kuwa nani? Tumesema hapa ndani hakuna washirika. Wewe sio mshirika hata siku moja. Kuna kazi ambayo Mungu amekupa. Huwezi ukahubiri, Mungu atakupa kazi ya kuhubiri indirect, sio direct. Inawezekana yamkini Mungu amekuteua wewe kusupport. Wengine hawajui hata kutoa pia ni karama. Kutoa ni karama jamani. Kama ulikuwa hujui, leo nakwambia kutoa ni karama. Mungu amekupa karama ya kutoa. Je, umeichukua? Umeikubali? Umeiweka ni ofisi yako? Mimi ofisi yangu ni ya kutoa. Nitahakikisha ninatoa kwa uaminifu. Mimi kwenye kutoa sitaangalia mazingira, sitamwangalia nani. Umeichukulia hivyo? Au unatoa afu baadaye unasema mimi tu natoa toa tu kila siku. Haujaichukulia kama ofisi. Kuna watu wamenyimwa hiyo neema ya kutoa. Wewe Mungu amekuruhusu. Muulize Daudi, alikuwa na uwezo, Mungu akakataa asijenge, akampa mtu mwingine. Kwa hiyo jua ni neema. Mungu amekuweka hapa wewe kuwa mfadhili, kusapoti. Huwezi kusimama, wafanye watu wengine waende, wafanye kazi iende.
Je, umesimamaje katika hiyo ofisi yako kuhakikisha ofisi yangu ya utoaji ninaitendea kazi? Yaani katika ofisi sitaki mtu mwingine asogee, nimesimama kwenye ofisi yangu. Hicho ndicho Mungu ambacho anataka sisi tujitambue. Mungu amekuweka kuimba, hiyo ni ofisi. Umeichukua kama ofisi? Uimbaji ni ofisi au umeichukua tu ni kwamba leo najisikia ninaimba kwa sababu nina sauti, leo nitaimba, kesho sijisikii siimbe. Hivi unafiri nini unapojiona wewe unaimba alafu uimbe? Unajijuaje? Yaani unajifiri nini? Unajisikiaje? Na je, unaimba? Unapoona uimbi katika vile viwango unajisikiaje? Maana yake hujachukua mimi ni wa sifa, Mungu amenichagua kwenye sifa, nao natakiwa nijue ninatakiwa niimbe vipi, ninatakiwa nitembee vipi katika sifa, nifanye nini? Umethink nje the box, how to pray, how to worship. Umeichukulia kama ofisi, ni ofisi yangu Mungu amenipa mimi, umeifanya kuwa ya kwako. Huyu Mungu ameniteua, amenipa na barua, mimi ni barozi. Mungu anasema anaimba katika sifa. Tunataka tuone mtu anasifu, mwingine anaenda mama, naona dirisha hili mimi nitaweka, kwa sababu mtu mmoja alisifu, mwingine akachukua pochi akatoa hela. Hiyo ndio sifa Mungu anayezungumzia, itoe matokeo. Unasifu, mtu alikuwa mgonjwa anapona. Yaani tamani ufike hivyo viwango. Mimi ni ubiri, sifa yangu ihubiri, nimeichukua kwa ofisi hii, ninatembea nayo na hakikisha mimi oh, sakotokoroboborika ya baba yes, sakatakarabobo. Sijajua hii vitu ambavyo Mungu ametupa tunavichukuliaje. Mungu amekufanya kuwa miguu, unajua how to walk in spiritual. Mungu anasema ile miguu kimbilia kupeleka habari njema. Miguu yako inapeleka habari gani? Habari za umbea ndio inayokimbilia, habari za ushambenga. Wewe ni miguu, wewe ni mwendo wa kanisa. Utakiwi kukaa, utakiwi kurudi nyuma. Wewe ni wa kukimbia, wewe ni wa kuangalia tatizo la kusovu. Hiyo ndio miguu. Miguu haimsubiri mikono, hajishauri. Wengine ni mikono, tuko taratibu, lakini Mungu wewe amekuweka kazi yako, amekusimamisha wewe, nimekusimamisha uwe miguu mahali hapa. Je, umelichukulia au unaanza kuona ni mzigo? Yaani kila siku mimi tu, yaani kila mama akisema tu Yohana, akisema Yohana, anachukulia hiki. Je, unajua hiyo ni huduma ambayo Mungu amekupa? Unaichukulia kwamba hii ni kazi yangu au unaona ni mzigo? Kila siku naambiwa mimi, mwingine analalamika, yaani mama wengine hawasemi, ananisema mimi. Je, umejua kwa nini unasemwa? Kuna kusudi gani kwenye kusemwa? Mungu anakuandaa nini katika kusemwa? Kama unatakiwa wewe uwakomboe wengine, uwaponye wengine, usiposemwa mtu aliyosema utamfariji vipi? Unajua unaandaliwa kuwa nani? Kwa nini hutaki kufanana na yule mwingine? Unajua wewe umeteuliwa kuwa nani? Kwa nini ujilinganishe? Kwa nini? Hatujajijua. Ndio maana nimekuambia usipojijua utatenda dhambi. Kwa sababu utakuwa unakasirika, unanung'unika kila kitu. Yaani mimi nikikosea tu, yani sikosei, mimi nina damu. Sio damu ya kunguni. Kusudi ambalo Mungu amekuitia linatakiwa upite huko, upitishwe huko, usimamiwe, usemwe kila siku ili uendane na ile kusudi ambalo Mungu ameliandaa. Kuna kitu Mungu amekiweka kwako. Anaona mimi bado Vero siwezi, ninaregarega, lazima anipe mtu akunipushi, kunisumbua sumbua, kunisema, kunikerakera ili mimi niweze kuelewa kile kitu niende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakasirika. Tunakasirika. Kwa sababu gani? Hujijui. Hasa angekasirika Daudi. Wewe watoto wote wewe ukae porini peke yako. Ungekasirika. Kwa sababu hatujui. Yaani nisipofanya mimi mwingine afanye. Umewekwa ufanye. Ndio hiyo ndio ofisi yako Mungu amekuweka wewe ufanye. Unataka nani afanye? Unataka nani afanye kwa niaba yako? Nani afanye? Nani afanye? Mungu anasema hatuna identity. Hakuna mtu mwenye alama yake. Hakuna mtu aliyesimama kwenye kazi yake specifically. Yaani ukaona huyu mtu amesimama. Mtu akija Mungu labda pengine ndo kamwambia kazi yako ni kufagia. Grace Ayubu, nakutolea mfano, nimejisikia tu kukutolea tu mfano, nakutolea mfano. Afu unajuaga Vero uaga yeye ameniumba hivyo. Mimi uaga Mungu ameshanisinzisha. Yaani maneno mimi kwangu Mungu hayo hayapo, hata kama nikisikia baadaye eti Grace amekasirika nimemsamia, hata siumii kwa sababu nilisema. Kuna kipindi fulani akaniambia, mimi nilikuwa ninalala hapa. Asubuhi Grace amekuja. Nikaambia kumbe Grace, kumbe unaweza kumbe kuwahi. Kasema ninasikia hivyo, niwahi asubuhi nije nifanye usafi, anarudi. Hasa Mungu alimpa ule mzigo. Sasa sijajua, je, Mungu alimwambia kwamba Grace ninakupa hii kazi muda huu? Akaja akachoka. Akuichukulia ile ni ofisi yake. Akujua Mungu kwa nini alimwambia afanye lile jukumu. Baadaye akaona adhabu. Kwa nini aliona adhabu? Akuifanya kuwa ofisi. Mimi sidhani kama kuna mtu ofisini anachoka kwenda, kwa sababu ndiko kunapompa ugali. Kwa hiyo ina maana hizi za Mungu hazitupi ugali, hazitupi maisha, hazitubadilishi, hazitupeleki kwenye the next level. Mungu anapokupa jukumu amekupa wewe, usimwangalie mwingine. Mungu alimbebesha ile jukumu, kafanya wiki moja, wiki mbili, kachapa lapya pie, halipo tena. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo tulivyo, hatujachukua hii ni kazi. Yaani hujaona Mungu mimi ameniteua, amenipendelea. Yaani Mungu akikupa kitu sema ona Mungu amenipendelea, ameniteua mimi kunifanya hapa niwe nahakikisha kanisa linakuwa safi. Huo ni uteuzi wangu. Na siku nikikuta mtu mwingine yani amefagia, yani najisikia vibaya, huyo ndo mtu anayetembea kwenye kusudi lake. Yaani akiona mtu mwingine amefanya, linamnyima raha. Yaani linamsumbua. Yaani anasikitika kwa sababu anaona ameingiliwa kwenye idara yake. Lakini hakuna nani akiona kazi yake mtu amefanya anasikitika. Ndio maana anasema bora bwana wafanyage fanyage mchezo wa mama yangu, hiyo ndio tena mangu. Bwana si bwana wafanya aje. Mungu anaitafuta hiyo connection. Anataka akuone hivyo wewe ni nani. Anataka aone hicho kitu ndani. Vingine vitatembea. Lakini tumekuwa watu wa kusuasua, watu wa kuburuzwa buruzwa, watu wa kuvutwa vutwa, kwa sababu hatujajijua. Hakuna sehemu tunakaa sawa. Hatuna hela, ndio hatutoi kwa sababu hatuna hela. Hata mili pia hatuna, ndio maana hata tufanye kazi. Hata mili hatuna, hata akili hatuna, ndio maana hata tufikiri. Yaani kila kitu Mungu sisi hapa kanisani ametunyima. Ametunyima fedha, ametunyima akili, ametunyima kazi, ametunyima nguvu. Yaani sisi ni maboksi. Kila kitu ni mzigo. Basi hawa watu hawana, lakini watu hawa hata basi wanaomba. Hakuna. Yani hatuombi, hatusali, yani nothing, yani hakuna chochote. Hivi sisi Mungu aliwaita watu ni maboksi kiasi hicho? Hakuna mtu ambaye Mungu alimuita alimpa mtu jukumu. Eti wajina wangu, eti nikuulize, Mungu kweli alivyokuteua hakukupa jukumu lolote? Yani alikuweka tu ni boksi tu, yani lipepepepe tu. Ndicho Mungu ambacho alikuweka hivyo. Ana kazi. Sasa mbona tumejifanya ni maboksi? Kwa nini tunakuwa maboksi? Tusijivunie hii kesho. Usipoilinda kesho yako ina umuhimu sana kwa kitu kingine chochote kile. Ikipotea hii kesho utakuja kuipata tena. Yaani utakuja kuiona tena. Tutabakia watu wa manunguniko milele. Mungu hajapungukiwa watenda kazi. Mungu hajapungukiwa fedha. Mungu hajapungukiwa mbinu. Mungu hajapungukiwa mikakati. Nikwambie, Mungu ana watu hata wale wasiojulikana. Wanaweza wakasimama kwa kuwa wasiojulikana na kazi ya Bwana ikaenda. Mungu anaweza akasimama na wasiojulikana na utukufu wa Bwana ukaendelea. Mungu anaweza kusimama na wasiojulikana, watu wakaimba. Wasiojulikana, kila kitu kikafanyika. Mungu anao. Usione anatubembeleza kila siku kutuambia ambia na kuturudia rudia, tukajiona sisi basi ni mabosi sana, japo ndio sisi ni wathamani mbele zake, lakini ina ukomo. Na Mungu akituonyeshea mgongo, ole wako ole wangu, utaitafuta hii nafasi hautaipata. Utatafuta hii chance hautaipata tena. Sio hapa tu, Mungu akikufuta amekufuta kote kote. Hata ukiama fire to fire, ukienda wapi, yani utaweza kutembea. Hata uende wapi utaweza kutembea, kwa sababu Mungu amekukataa. Muulize Sauli, kiukataa amekukataa. Akisema sitaki mtu anitumikie, utamtumikia.
Hata ukiinuka kuimba watu wataona vichefuchefu. Yani watu hawaelewi. Yani toka kufanya kazi gani sasa, jamani bwana wanatuharibia. Hata toka shughuli zao jamani fulani atufanye na kabla fulani. Yani hiyo ujue Mungu amekataa. Hata kiuguse kazi zake hajapungukiwa. Usione kufanya kazi zake ana shida sana na mimi au na wewe. Usione yani yeye ana watu wengi, hajapungukiwa. Mungu ni mtoshelevu, hajapungukiwa na watu, hajapungukiwa na watendakazi, hajapungukiwa na watu walapo. Wapo wengi wengi, tena amewabebesha makusudi ya maana makubwa makubwa kuliko ya kwangu na ya kwako. Tena yani ni vidogo tunachechemea chechemea, lakini bado hatuwezi kunyenyekea. Bado hatutaki kufanya kwa uaminifu. Bado hatutaki kusimama kwenye position yetu. Hakuna ambacho Mungu amekionyesha kwetu, lakini hata hiki kidogo tu hatujakithamini. Mungu ataachilia vipi vikubwa? Tutabaki kuwa ya ninge ninge, tutabaki kuwa hivyo hivyo, hatuwezi tukavuka. Tutaishia kwenye level ya chini na kukatiliwa mbali. Ole wangu, ole wako, ambaye Bwana analirudia neno kwa wiki nzima. Sijajua ananitafuta mimi na kutafuta wewe. Nani akae kwenye position yake? Nani akae kwenye nafasi yake? Mungu anataka nini kwetu? Anakutaka nini wewe? Ni upendeleo gani ambao Mungu amekupa? Kwa nini Mungu anakubembeleza kwa upendo kiasi hiki? Kwa nini Mungu anatubembeleza, anatusemesha kwa kiasi hiki? Kwa nini? Mungu anasema aonywaye mara nyingi akishupazwa shingo yake itafanyaje? Itavunjika. Isiwe kwako kwa jina la Yesu. Maana ikivunjika inakuwa ni habari nyingine. Huri kasa kata karaba. Sijajua ni nini Mungu anataka, lakini Bwana anatutaka tukae kwenye ofisi zetu. Kile ambacho Mungu amekiweka, kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, Mungu anataka ukichukue, anza kutembea nacho. Hivi kila mtu akisimama na kitu ambacho Mungu amemwekea, hivi kweli sisi tutakuwa hivi tulivyo? Tutatembea hivi kweli kinyonge? Tutakuwa kweli wa kuburuzwa? Maana kila mtu amejipanga. Tukiona hiki mwenyewe amejipanga, mwenye jukumu lake amejipanga, huku mwenye jukumu, yani kila mtu anafanya jukumu lake, anasonga mbele bila kumwangalia mwingine, anamwangalia Bwana amemwambia afanye nini. Sidhani kama tutasogea. Nikualike jioni ya leo, hebu twende tukamwambie Mungu atusaidie kujitambua. Mungu atupe neema ya kujitambua. Mungu atupe neema ya kurudi. Mungu atupe neema ya kukaa kwenye kazi zetu. Kwa nini Mungu huu mwaka mzima Mungu anatuonya mwaka mzima sasa unaisha? Sijawahi kuona Mungu yani akiongea na si vitu vingine zaidi ya kuturudisha tu, kuturudisha. Yani tumekuwa mwaka mzima ni watu wa kutengenezwa, tutengenezeka, kutengenezwa. Nani aje atutengeneze? Tunataka Mungu ashuke vipi? Mungu atuambie nini? Sisi wenyewe hatuelewi, anawatuma watu wanafanya, lakini bado Mungu anataka kitu kile kile. Kwa nini tumekuwa hivyo? Nani ameturoga? Nani katuroga? Au tumejiroga wenyewe? Nini kinasumbua kwenye akili yetu? Nini kinasumbua kwenye fahamu zetu? Yaani nani anatutafuta? Tunajitafuta wapi? Wapi tunakojitafutia? Mbona hatujitafuti kwa Bwana? Tunatafuta nini huko? Tunatafuta nini huko mitaani? Tunatafuta nini huko duniani? Nini kinatuchelewesha kurudi kwa Bwana? Mungu ameahidi vitu vingi, hatukui hatufiki vile ambavyo ukuu Mungu ameuweka, kwa sababu tujajijua. Wewe hujajua kupigana, Mungu akupe bunduki ya nini? Kupe silaha ya nini? Hatakupa tu mawe, hatakupa tu mchanga. Hawezi akakupa vifaa vya vita, hawezi akakupa kitu chochote, hawezi akatumia kwa viwango vikubwa, kwa sababu utamtumiaje mtu asiyojijua? Hata ukichukulia thamani kile unachompa, hata ukichukulia thamani. Hori. Niwaalike praise, tukawe na muda wa kuomba neema. Mungu atupe neema. Hata praise yenyewe una yuko mmoja Jumapili kama hiyo.